Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Guys, kwanza kabla tujaanza video yetu, nataka niwaombe kitu kimoja guys. Ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijuaga kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. Please and please guys, usiondoke bila kusubscribe ya account. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, jiunge na sisi ili upate habari zote unazotaka. E bwana, tunataka tuanze video yetu leo bwana. Nawaambia ukweli, TikTok kumewaka moto. Vijana wa Gen Z yani wanakwambia wamekiwasha, wanasema bwana wanakuja kivingine. Yani time hii tena wanadai kwamba lazima kitaeleweka, wakubali wasikubali, lazima tukieleweshe. Ni maneno mengi sana guys, utasikiliza hiyo video. Bado tukishamaliza video tutazidi kujadiliana ni kipi kizuri na kipi sio kizuri vijana tupanga. Twende tuangalie video yetu guys.
Kitu kimoja ambacho ningependa sana Watanzania 813 na wengi ambao wanatutazama hapa, nitoe kitu kimoja ambacho tukichukue katika userious mkubwa sana. Hapa makatikati nimekuwa nikifanya usiasa nje, lakini nikifanya uchunguzi ni nini kinaendelea chini ya maji, ni kwamba nimekuja kugundua CCM wanajaribu kuja kuua multipartyism, na ajenda hii imeletwa TikTok huku na ule upande mwingine, wakija na sera ambazo ni za kwenda taratibu, zinaenda kuturudisha nyuma kwenye masuala ya kisiasa, kwamba wanajaribu kuwa multipartyism, na hii itaenda kutuharibia demokrasia yetu. Kwa hiyo ningependa sana ni tungetumia muda mrefu sana kuambia Watanzania umuhimu wa kuwa na vyama vingi na demokrasia ya vyama vingi ambavyo ni shirikishi kwa kila mtu. Kwa sababu sasa hivi nimeona wakitetea sana uchaguzi uliofanyika Uganda na wakitetea regime ya Museveni, wakati Museveni alibadilisha katiba mwaka 1995 akaweka katiba ambayo ilienda kuondoa ukomo wa urais, na tunavyozungumza kwamba alikuja akaintroduce kitu inaitwa nepotism, akaweka watu ambao ni ndugu zake katika sekta nyeti ili wamlinde aendelee kubaki madarakani. Sasa juzi hapa amemteua mtoto wake wa kike amekuwa gavana wa Benki Kuu ya Uganda, na tunavyowasikia vijana wa kipumbavu wa upande wa Samia wanakuja na theory kwamba wao hawaamini chama chochote, lakini sera zao zinaenda kwenye masuala ya chama ya kwenda kuondoa umoja wa chama shirikism. Na hivi vitu wanakuja kuviongelea. Kwa mfano, wanasema kwamba hizi vuguvugu za watu kuandamana zinatokana na vyama vingi. Wanasingizia, na umeona bendera za Chadema sasa hivi wanakatazwa kuzipandisha, wanakatazwa kuwaenzi viongozi wao na nini. Hizi zote ni harakati za kuua multipartyism Tanzania. Jamani, Mtanzania, hichi ni kitu ambacho tunafaa tukipiganie sana sana sana, yani tukipiganie kwa nguvu yote. Yani tuzungumze umuhimu wa kuwa na vyama vingi, kwa sababu wakifanikiwa kuondoa haitakuwa rahisi, lakini wakifanikiwa kuondoa multipartyism, basi CCM ndio imebaki madarakani milele. Na tuwaambie vijana kwamba hata kama ikibaki CCM, hata kama ukishabikia CCM, wewe nafasi yako kuwa kiongozi ni ndogo sana. CCM mshaambiwa na Kikwete ina wenyewe, yani wanaenda kuua nafasi za wale waliosoma na wale ambao wako chuoni wenye elimu za juu kupata nafasi shirikishi za kuendelesha taifa letu. Hii yote ni kwa sababu wanataka chama kibaki ni kimoja. Kwa hiyo naombeni wa Tanzania, someni hii miundombinu ya CCM muone jinsi gani walivyo watu wabaya, wanaenda kuua demokrasia yetu taratibu, na wakitumia huu mtandao wa TikTok na vijana wa ovyo wanakuja wanawaaminisha kwamba uchaguzi wa Uganda ulikuwa ni wa halali, wakati mtoto wa Museveni tayari ametoa vitisho vya kuua watu wa chama pinzani. Na mnajua ni kwamba kauli alizozitoa yule mtoto wa Museveni ni kwamba anatamani Uganda kuwe kuna chama kimoja tu ambacho ni cha baba yake. Sasa kama ndio vijana wanaanza kuleta regime ya design hiyo, kuisugarcoat na kuwaonyesha kwamba ni regime nzuri, ili tu waendelee kujipatia umuhimu ama Sijui kwa Kiswahili neno ni kama kujiweka ni uonekane we ni mtu bora zaidi ya mtu mwingine. Ndio CCM anachokifanya sasa hivi. Na pia tujikumbushe, zimebaki siku chache katika ile tume yao ya kipumbavu ya kuhusu mauaji. Hebu tuisikilize inakuja na majibu gani, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna uwajibikaji wowote, hakuna uwajibikaji umefanyika katika yale mauaji. Bado huyu Samia anazidi kupanda na kusema maneno ya kudhihaki Watanzania na kusema amewatia uoga. Bado message ambazo zilitumwa tarehe 28 zinazidi kutoka kwamba waliambiwa maiti zizagae barabara nzima ili vijana watue hofu wasirudie tena. Sasa mi nataka nione hii tume inakuja na majibu gani, lakini shikilieni hapa, kuna movement ya kuua multipartyism, na msishangae majibu ya hii tume ikaja.
Multipartyism kwanza tunaomba uiongelee kwa Kiswahili kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye hawezi kuunderstand.
Okay, multipartyism ni ule mjadala wa kuwa na vyama vingi.
Yes. Yes, that is better.
Ehe, mjadala wa kuwa na vyama, mimi sijui kwa Kiswahili yani ni ile serikali ya vyama vingi.
Inabidi ujue.
Kwa hiyo CCM anajaribu kuja
Yani, ni nchi ambayo inakubaliana kuwa na mfumo, ni nchi ambayo inakubaliana kuwa na mfumo wa vyama vingi.
wa vyama vingi. Yes. Sasa CCM wanataka kuja na hii tume, msishangae hii tume ikaja ikakandamiza Chadema, kwa sababu yani lengo lao kubwa sana ni kuua vyama vingi. Narudia, haitafanikiwa, lakini tusipoanza kuwaambia Watanzania umuhimu wa kuwa na vyama vingi Tanzania, yani wakija hii regime ikija kuletwa waone ubaya wa hii regime itakuwa. Jamani, mtakuja kuanza kuambiwa muwe na kadi ya CCM ili muajiriwe, atakuwa madaktari. Imeshaanza. Kakaangu mimi hapa ni anesthesiologist, aliambiwa kadi ya CCM iko wapi ili ajiriwe. Sitaji hospitali, lakini aliambiwa kadi ya CCM iko wapi. Kwa hiyo ningependa sana yani, embu tukazane sana kuambia Watanzania ni jinsi gani CCM na maharamia wake wanavunja sheria za nchi.
Ah, okay.
Hicho tu. Thanks.
Okay, I think you finish. Kwanza nataka niliongelee kitu kimoja. Asante Dayo, umeongea vizuri and we understand you very well.
Dada Rachel,
Kwanza Tanzania sio Kenya. Wala si, no, Tanzania sio Uganda.
dada Rachel,
Tanzania sio Uganda.
ningeongea dakika zangu mbili, nilikuwa naomba dakika 7.
You understand? Tanzania ni Tanzania,
Ningeongeza dakika zangu mbili, dakika nilikuwa nimeomba dakika 7.
Uganda ni Uganda. Na kitu kingine ambacho naweza ni what?
Subiri kwanza nani Trump.
Unasemaje?
Anataka kuongea dakika 2 hiyo yamalize.
Nimalize mimi niingie kulala. Ni kwamba hayo yote tunayoyaongea hapa bila vitendo ni kwamba sisi tupewe.
Mm. Safi safi.
Mimi kama unajua unatoka mkoa wa Mara nitafute. Ama jamaa ametuzoea mno. Jana nimemwona mke wa soka analalamika, anasema mume wake toka ametekwa, amemwacha na mimba, amejifungua mtoto ana miezi 3.
Safi.
Miezi 3 hajamwona mume wake, mtoto hajui baba yake.
Ndi.
Mtoto hajamwona baba yake. Hilo liko wazi, mtoto hajamwona baba yake.
Ni miezi 3 au miaka 3? Ah, mtoto ana miezi 3.
Si ni miaka 3, miezi 3. Mwanamke analalamika, anadai kwamba hajamwona mume wake. Hebu tafakari, mwanamke hajamwona mume wake, mtoto hajui baba yake, eti kuna majinga mapumbavu yameshikilia mume wa mtu, mapumbavu mafurani. Wewe kama unatoka mkoa wa Mara tu, yani hapa tu hata tuongee bila vitendo. Hizi si multipartyism, si multipatogigi, si multipartyism.
Sio mkoa wa Mara tu, usiweke mkoa, weka Tanzania yote, tusifanye kama tunagawanyisha.
Wewe kama unajua Tanzania, hapa tutafute njia mbinu.
Yes.
Haya mapolisi ni binadamu kama sisi. Haya majinga ni kama sisi, ni binadamu, yanaenda chooni, yanakula tunavyokula, ni kwamba tudili nayo. Hivyo tuna vitendo. Yaani hapa tuongee, haya majinga tudili nayo, yananyang'anya watu haki zao. Watu wanafanya kazi kwenye migodi, wananyang'anywa haki zao.
Mm.
Haya majinga ni kudili nayo tu. Kwani yao ni kina nani?
Kabisa.
Who are they? Wao ni kina nani mura? Yaani mura tutakutunobukangi. Vita ni vita mura. Yaani majinga kama hata ni silaha tutumie silaha. Wana mwili kama wetu.
Kabisa.
Wanalala kama wanafanya mapenzi vile tunafanya mapenzi. Wanabaka, tuna uwezo. Mtu warudishe mume wa mtu, baba wa mtu warudishe. Yaani warudishe basi. Period. Hakuna cha nini suni tusisomana wajinga wametuzoea mno. Wananyang'anya watu haki zao. Wenye watu madini yao, dhahabu zao. Ujinga tuweke kando upumbavu.
Na uoga.
Yes. Yeah, hiyo ni kweli.
Tutoke mra. Kifo ni kifo mra.
Kwanza kabisa.
Nimezaliwa kufa, nimezaliwa kufa, najua kwamba nimeishi kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Kama nikufa nitakufa basi. Sio kuogopa ogopa wajinga. Kwani wana kina nani? Wametoroma.
Wajinga hawaogopi.
Nilitahiriwa mara moja.
Kabisa kabisa.
Nimetahiriwa mara moja, nitakufa mara moja. Nimetahiriwa mara moja.
Mara moja.
Nilikatwa mara tatu kwa kisu bila genzi. Wajinga wasituzoee ujinga. Kwani wana kina nani? Wanyang'anywa haki zao. Wanatunyima haki zetu, wana kina nani? Wanatunyima mali zetu, migodi yetu. Huyu Rostam ni nani? Huyu Abdul ni nani? Sisi ni wanaume mra. Nchi ni wanaume.
Yaani cha kufanya hapa ambacho tunaweza tukaongelea ni kuhusu haki kwa kila Mtanganyika na sio kwa mtu mmoja.
Asante sana maliza.
Watanganyika ambao wametekwa ni wengi sana, ambao wako kwenye mahandaki ni wengi sana. Kwanza kabisa hilo nimeshaliongelea kwamba pale Kinondoni pale Moroko pale nimeshaongea ambapo kina Mdude wapo na 80% kwa 99.9
Ndio shida yako hiyo sasa.
Wanachadema wako pale. Mimi sio kwamba ni mwanachadema, lakini Mtanganyika wote anapotekwa au anapatiwa kitu, siwezi kukubaliana na hilo.
Huwezi kutoka tu.
Watanganyika ambao wameuliwa ni wengi sana. Cha kufanya ni kufanya utaratibu kwamba maandamano yawepo kwa ajili ya kutoa hii serikali madarakani, nothing else. Na sasa hivi Mtanganyika yote asikubali mtu anakuja kukuteka au kukuchukua chukua kiboyaboya. Jamani, mtu anakuja kuambia fulani anakaa wapi, unaona mwambia anakaa hapo, nipe namba yake ya simu, sijui vitu gani. Waache hizo tabia za kipumbavu. Hawa watu kwa kweli sielewi niweke kwenye grupu lipi, especially Samia na Abdul. Nyie ndo mnaendesha haya magenge ya mauaji na utekaji. Hivyo kwa mfano kama wake za watu, kuna wame za watu, kuna watoto wa watu, kuna watu wa watu, mmewateka kabisa, mmewaweka kwenye matako yenu. Mnatakiwa muachie. Na mambo ya kufuatafuata watu, kwa mfano ukiangalia sasa hivi Padri Kitima anafuatiliwa kila siku. Ukija Gwajima anafuatiliwa kila Jumamosi na Jumapili. Umeona, sio hao tu, wako tu watu wengi wanaofuatiliwa. Mapadri wanafuatiliwa, mapasta wanafuatiliwa, si hatuelewi. Sasa hivi nataka yani Tanzania iwe ni ya Kiislamu au ya kipi, sielewi. Waislamu amekuja, kuna yule baba alikuja akasema tunataka tuwachinje, sijui hakuna mtu aliyeongea yoyote. Pia kitu kingine ambacho nataka nije niongee cha muhimu kuhusu Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu, hizi sekeseke zote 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 zinazoendelea, mnajua ambaye yuko nyuma ya pazia ni nani? Ambaye amefanya hizi sekeseke wakatengeneza kesi kumbambika Lissu. Nani? Nuruvazi, unajua ni nani? Ama bro hapo unajua ni nani ambaye hizi sekeseke zote za Tundu Lissu mpaka Tundu Lissu anahenyeka jela? Hizi sekeseke zote ni Mbowe ambaye yuko nyuma ya pazia. Lissu kuwekwa ndani mpaka sasa hivi, kubambikwa kesi na kila kitu. Hizi sekeseke zote naweza nikawaambia nina 200% ni Mbowe. Mbowe ameshirikiana na nani? Na Kikwete. Na ambacho naweza nikawaambia pamoja na Samia, lakini Mbowe na Kikwete wako hivi na mnajua toka zamani. Ambacho naweza nikasema hizi siku za karibuni hapa, mko hapo niko hapa. Kikwete amemwambia Mbowe, Mbowe amefiwa. Wamefiwa si shemeji yake. Kikwete amemwambia Mbowe afanye utaratibu, achukue na waandishi wa habari, ajifanye anaenda kumuona Tundu Lissu, na aende na waandishi wa nini? Wa habari.
Wa habari.
Hiyo ambayo nimeongea mtaiona na itatokea. Lakini kitu anachokifanya Mbowe sio kitu kizuri. Yule angekuwa ameshatoka, Mbowe ndio yuko, hapana. Akaongea na Kikwete, huyu bado. Huyu bado. Wanasema kikulacho siku zote kingo out ni mwako. Na ndio maana mnaona katika hii kesi ya Lissu Mbowe kakauka kimya. Kama sio yeye. Lakini mdudu, kitu kinachomaliza Lissu kila kitu ni Mbowe. Mbowe ndio shehena pamoja na Kikwete. Lakini nitatuma ujumbe, nafikiri Mbowe utamfikia. Mbowe, wewe una makengeza. Na ndio maana Mungu alikupa yale makengeza kwa sababu ya tabia zako mbovu. Wewe umeenda kulala na kina Wema Sepetu, umelala na takataka zote karibia zote za Bongo Movie. Mbowe, wewe ulikuwa ni bwana wa dada yangu mimi, dada yangu baba mmoja mama mmoja.
Ulikuwa na dadangu baba mmoja mama mmoja. Wewe unatoka kwa mwanamke wako unaenda na dada yangu posta huko. Anyway, nimeshakuwa na wewe mara kibao tu hivi uko na dada yangu. Acha tabia zako za kiboya, za kiboya, za kiboya, za kipuuzi. Anavoteseka Tundu Lissu yule ni mme wa mtu, ana familia na ana wananchi wanaompenda. Hata mimi pia nampenda sana Lissu. Vitu unavyofanya wewe na Kikwete vitakuja vikurudie, na hayo macho yako yaliyogeuka kama goroli za mapunye tutakuja tuyachomoe.
Eti anasema eti unamchamba shemeji.
Ha, na shemeji mwenye makengeza. Mimi dadangu nilikuwa namwangalia tu nakuaje na bwana mwenye makengeza eti kisa pesa. Limekaa hivi. Anakuambia kwenye mapenzi macho kama anatoka ngongongongo. We. Mbowe, acha tabia zako za kiboya. Uache tabia zako. Ulikuwa nakumbuka mnaenda kukutana si Kempinski, si nakutana si wapi, si vitu gani, si vitu gani utajua mwenyewe. Hapo Slipway napo usiseme. Mshenzi we, ibilisi kabisa. Na kujua na kuangalia tu nao makenge zako unapomrudisha nani? Mheshimiwa Tundu Lissu. Kuwa makini. Wewe sio shemeji yangu na nilisha kukasa ni miaka mingi sana kumanyoko. Habari ndio yapite kushoto.
Umejisahau nafikiria hapo hapo najua umejisahau.
Na nimesema moja kwa moja lida kwake hilo. Zaidi tu tuseme kwamba wananchi tufanye utaratibu, hii serikali lazima tuitoe madarakani. Hakuna cha chama kimoja, Tanzania ni ya vyama vingi, watake wasitake. Yuvivimavi, yuvivimavi, mnafanya manani yenu hapo. Unajua huyu Abdul amechukua vivi nani hawa CCM mavi hawa. Wanafanyisha wanajifunza mambo ya bunduki, mna habari? Wameweka kwenye kambi kibao tu. Yaani ametengeneza.
Muna wako amekuja huyo hapo chini.
Ehe, baby. Alo. Jamani, njoo shoga yangu, sina hata lipstick ndugu yangu. Boss lady njoo nikuone. Unaniona huyu ndio alichodangwa sasa huyu. Yule mwingine mie mwenye mavitu vitu anyway. Muna mambo baby.
Safi mzima.
Hasa tatizo mtu wa Mungu huyu mpaka useme Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anaelewa amina. Ha, ni shida. Anyway, tatizo ndo hilo. Huyu Abduli sasa hivi ana kikosi. Kikosi kimeingia mtini. Yaani tuseme ana majangili.
Muna karibu. Muna karibu aise. Jisikie uko home.
Asante.
Ataachaje kujisikia yuko home jamani?
Niko na
Mbele ya mtoto mzuri Ensamu wewe. Yuko home. Sasa ndugu wa Tanganyika, kikubwa zaidi unajua tunakuwa tunaongea lazima joke sometimes tunaweka. Tukiweka serious sana watu wanakuchoka. Huyu Samia huyu Samia. Samia kila siku vitu vyangu navisikia na majaketi yangu, masweta yangu unaniangalia tu vizuri safi kabisa. Lakini muda wako unakuijia. Wewe umezoea tulecho dangwa anapenda kuongea. Ameanza kusema toka lini? Nakulia dolia we shetani nakulia dolia. Uje kwenye mkono. Kuna deki. Uje kwenye mkono. Mimi hapo Ikulu niko 24 hours niko hapo. Ikulu niko masaa 24, ukiingia chooni, ukitoka, ukinini, kinini unavyowafokea ndugu zako wao wamekaa kama nini, wamevaa makanga, mpaka unavaga kanga moja Samia nakuona hivi.
Wewe.
Lakini
Kwa hiyo na kamera zako ziko vizuri. Nimesikia Samia siku hizi anaota ndoto mbaya sana. Anasema hao.
yule mimi haituhusu yule. Kwa ndoto mbaya tunataka tu afe. Ndoto mbaya hazitoshi.
Macho na macho ya nyege yule dada Lecho, na macho ya nyege kinywa kigumu.
Anasemaje?
Rudia Trump.
Hapana, tukua serious kwenye vitu vya serious jamani.
Samia na macho
Mimi nakuwa na chenjia tukiaina.
Amemtukana Samia.
Ya nyege, macho ya nyege
Macho ya nyege atatoa pale, yule ana macho kama shetani ambaye shetani aliyetoka duniani, macho ya nyege atapata wapi?
Bubu.
Macho ya nyege yuko kitandani. Macho kaa anakufa, ana macho ya nyege atapata wapi? Wale macho ya nyege utuoni? Uyaoni macho hayo? Wewe tulia. Yule hana macho mazuri, ana macho kama shetani, ibilisi kabisa yule.
Rachel na swali, Rachel na swali.
Okay.
Kuna mizengwe gani wanataka kumfanyia Lissu kwamba aonekane kama kwamba anaanza kuumwa akiwa gerezani ili kwamba wammalize? Kuna.
Hapana, Lissu wale kummaliza ni ngumu. Lissu, unajua Lissu ni jembe. Jembe tu jembe. Lissu bwana ni konki. Ngojeni niwaambie, hivi mnajua kuna wale majamaa wamesema kwamba Heche na Mnyika kwamba wanamfanyia nini sijui Tundu Lissu. Ngojeni sasa niwapeni story sasa. Hela zimetoka wapi wakawapa wale machoko. Tena umenikumbusha. Yaani nakupenda. Pata na busu yangu kabisa hata sikujui. Ngojeni niwaambie. Ehe. Kuna ile michoko miwili yote inasuguana ile. Lile lenye kipara kimebonyea, mara kimekuja hivi. Je, napiga magoti, sijui vitu gani gani, si nyoko nyoko nyoko. Baadaye akaja akasemaje? Heche, sijui vitu gani. Ngojeni niwaambieni ndugu aliyesuka hiyo issue. Na nyinyi si mnanijua. Mimi umbea wa Ikulu wote huko hapa jamani. Hawana hamu na mimi. Mnalijua hilo likaka mbali. Inua kichwa wewe naye, mbona kila siku na inama inama bwana Nuru?
Sasa ina maana sasa angalie chini Recho nini lakini?
Hapana, wewe angalia huko, usipoangalia huko itakuwaje? Mbona kuwa hivyo bwana? Mimi nahitaji kuuliza maswali. Jamani Muna mimi naona huko anapasuka. Ngoja nikwambie. Huyu Fara umemsikia anazunguka zunguka ni nani? Huyu wa CCM.
Nani kiongozi wewe? Mbona anacheka?
Ngoja ka hapo hapo baba.
Okay.
Fala kapewa pesa na huyo huyo bwana, kama kawaida wao pesa wanalipwa na mwanaume mwenzao Abduli. Sawa.
Okay.
Abduli akampata yule kiranga. Mara kwanza alikuwa ni kiranga peke yake, yule mwenye kichwa cha kubonyea. Sasa yule mwenye kichwa cha kubonyea akaambiwa tafuta mwenzio, kwa peke yako utakuwa mwenzio, tafuta mtu tena mwenye maneno maneno. Akatafuta lile jamaa lililowahi kunitukana. Likaniambia katika mimi na Mange bora Mange bla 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 nini na nini. Nikasema jamani, yule si dada wa taifa, ana heshima zake, mimi na heshima zangu. Umeona, nampenda ananipenda. Tunajuana na Swahili wa Pemba. Anyway, ikaisha hivyo. Sasa basi wale ile ni yule jamaa yule wa nani? Ni Kinani? Kinani?
Upi tena?
Huyu wa CCM anayezunguka zunguka kama pia mikoani.
Nani kiongozi, anaitwa kiongozi.
Kiongozi, kiongozi Recho, kiongozi.
Huyo huyo kihozi ndio kihongozi, kihozi huyo. Kapewa pesa na nani na Abdul. Akawapa ile mafala.
Anaitwa Kenani.
Akawapa ile mafala. Wapeni sasa waendelee kuchamba. Umeona, waendelee kutukana Chadema. Tunajua lazima hasira zitawapanda mpaka watajibu. Wakijibu sasa wale Chadema, sisi tunatafuta nini? Wanatafuta makosa. Wanatafuta makosa ya kumtengenezea Heche. Yaani wanatafuta kesi, sorry, eti makosa. Wanatafuta kesi jinsi ya kumtengenezea Heche kesi. Nani kesi kama ya Tundu Lissu. Umeona?
Uhaini.
Ya uhaini. Ndio wakaambia wale mabwana, ndio maana wanachamba. Oh, ile sasa ile ya kusema kwamba Heche anataka muue Lissu, sijui achukue ile nini. Yule ndiye aliwapa hiyo issue. Huyo jamaa pamoja na Sumai. Yaani wanapeoga maneno na majinga majinga tu. Nyie semeni kwamba yeye anataka ili kugombanisha chama na kuwagombanisha wanachadema. Mseme kwamba huyu Heche anataka kumuua nani? Kumuua Lissu. Ili yeye achukue si yule uongozi. Ndio wakalishwa maneno walivyokuwa mafara, wakaja wakaropoka. Hey, tuna uhakika sio vitu gani? Hakuna chochote ndugu zanguni. Wale wamelipa kumchafua Heche na kuongea vile. Lakini 9-10 Muhoozi huyo huyo Kinozi Kihozi
Sema Kenani, anaitwa Kenani.
Kenan, Kenan. Huyo Kenan. Huyo Kenan Wanataka watengeneze kesi. Kenani huyo ameshaamua, wanataka watengeneze kesi, wampe Heche na yeye aende jela atakapokuwa ametoka Lissu, lakini pia Heche aende ndani.
Okay.
Wanakuambia Heche akiwepo, awepo Lissu, tumeisha. Yaani wale tu wao wanatetemeka. Sasa ndio namwambia hivi huyo Kenani. Namwambia huyo Kenani, Kenani, ushike adabu yako kama ulivyoshika kule kule kwa mamako, huwezi kupachungulia tena. Cha kwanza. Na ukome. Ukome, ukome, ukome kama ulivyokoma hivyo hivyo ya mama yako. Achana na Heche, achana na Lissu. Chadema hamwezi mkaimaliza. Na wewe nakwambia wewe choko wa nani wa Abduli, wewe nani Sumai. Achana na mambo ya kiboya. Kukaa mnataka kujifanya kutekateka watu na kuwapelekesha pelekesha watu. Kama nilivyowaambia, huyu mdude aliyemteka ni nani? Kenani pamoja na Sumai. Na wako chini yao. Wale wako chini akina Mafele. Lakini Mafele kwa sababu hao wako chini akina Mafele. Lakini wao kwa Chadema wako chini yao. Na ndio maana huyu Kenani pamoja na Sumai wanatumika na nini nilikwambia saa zile? Na tisi. Na tisi ni usalama wa taifa. Wako hapo Moroko. Nimekuambia kabisa Moroko pale. Pale kuna underground kule je chini. Ya tisi iko pale na wamewaweka pale wanachadema. Wako pale. Sasa ndugu zenu wako pale, kama ana mke na mume wafanye utaratibu waende kulilia pale. Wakatafute au mahandaki wakawachomoe wamezao, wako pale. Lakini ambacho ningesema kabisa kwa Samia, kama Samia ana akili timamu, hizi za kukamata kamata watoto watu na kuwafukia fukia aache. Aache. Samia utafukiwa wewe. Utafukiwa na kuambia kabisa.
Haya Recho, umeenda wapi tena?
Ah, Rich itakuwa Kasim tena huyu.
Muna.
Isije kawa Lecho amejifukia mwenyewe.
Zi? Muna.
Eh, nakusikia.
Karibu, karibu, karibu mama.
Mimi sina muda nyingi huku zaidi ya kuja kulia na nyinyi humu jamani, sawa? Mko
Nashukuru.
watu mko live TikTok, lakini si hizi live ambazo wanakuja watu wanapiga maneno yao wanaongea. Mi nataka kuona pia hizi kelele zinawapigia wale watu ambao wametekwa, yaani mtu isipite hata siku mbili hujamposti Polepole, hujamposti Mdude, hujamposti nani. Hizo ndo vitu ambavyo tunatakiwa kuvililia. Sina chama, sina kundi, lakini nasimamia kwenye haki kwa ndugu zetu ambao wametekwa. So ninatamani kuona watu wote sawa, kila mnavyoingia hivi live na nini, lakini mnatenga hata siku moja mbili pia kila baada ya siku kuwapigia kelele ndugu zetu, kwa sababu tunavyonyamaza kimya ndio vitu navyo vinaenda kimya. Kwa hiyo maombi yangu ni hayo jamani, tuwapigie kelele familia zetu, tuwapigie kelele watu wengine ambao hawawezi kupiga kelele. Kwa mfano kama Polepole alikuwa ametufungua vitu, lakini leo hayupo. Na sisi Watanzania tuna hiyo tabia, tunaongea mara moja, mara mbili, mara tatu, baadaye tunasahau. Kwa hiyo mi ningeomba tu jamani, tuwe tunawakumbuka na ndugu zetu, yaani tupige kelele, sio tu tunaongea na kuwaposti na kuwapigia kelele serikali wawaachie familia zetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Amina.
Tunashukuru sana.
Asante Queen. Kwa hiyo nimerudi, ile simu imezima.
Tena
Ah, unacheza ni sina simu mbili, ikizima hii inaleta nyingine.
au ya Kichina hizo ambazo zinaisha haraka betri sasa.
Ah, mimi ile ilikuwa chini, ilikuwa low na hii ilikuwa low.
Okay, kwa hiyo sasa hivi imejaa.
Tuongelee mambo, achana na mambo ya beti. Beti bwana lazima mtu zizime, beti za chake kuchaji. Muda wote nashinda na simu.
Sawa mama.
Ha. Anyway, jamani, ndugu zanguni wa Tanzania.
Amkeni na nyie, msiwe kama vileja. Msiwe kama vileja. Nataka niongee na nyinyi wa Tanzania. Mna tabia kujaza comment za kiboya kiboya. Mnakaa tu mnachekacheka kama mmeingizwa vitu gani kwenye 18. Jamani, maandamano yanakokuwepo, toweni hizo milonjo yenu nyumbani. Ingieni barabarani. Mnafikiri nani atakayekomboa taifa? Tutakomboa taifa tukiwa mtandaoni?
Hapana.
Mimi ningekuwa Tanzania kama kichwa kilishakatwa mimi sijali. Mimi nimeshacholekwa je wa Tanzania. Litakalo kuwa na liwe. Watanganyika, tunaposema kwamba kesho ni maandamano, sio mnakuja kujazana kwenye live peke yake. Tuonyeshe hasira zetu. Mauaji, ngoja niwaambieni. Unajua tunasema mauaji ya tarehe 29, tarehe 30, mauaji Samia toka miaka 5 ameingia ni kuwa kila siku kama hana akili nzuri. Ameshakuwa kunywa damu za mamilioni, mabilioni za malaki za Watanganyika. Watoto wangapi ambao hawapatikani, hawaonekani? Utakuta shemeji yangu kaondoka, sijui yuko wapi. Kuna mtoto jirani anaondoka na hapatikani. Hao wakina Mafere, wakina Abduli wanashinda barabarani kukaba watoto watu na kwenda kuwanyonga. Sasa hivi watu wanauliwa chini chini, kimya kimya. Watu wamepotea na wanachokifanya sasa hivi. Unajua kwenye live wanashinda. Live nyewe wote mnafuatiliwa. Ngojeni niwaambieni. Mweke picha zenu, msiweke picha zenu. Wanaangalia uliomfollow na aliyekufollow. Uliofollow na kakufollow wanajifanya. Ngoja niwaambie sasa hizi nani za UVCCM. Wanafuata yule mtu uliyemfollow, wanamwambia huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu bwana, sijui anakaa sehemu gani, wanaanza kuuzia information zako. Sasa kuna wengine ambao ni kichwani ni mazero brain. Bwana anakaa Morocco. Pale nyuma ya nyumba fulani, anaitwa fulani. Ha. We unaacha kutoa jina la mtu kiboya, mshenzi wewe. Mtu akija kukuuliza jina la mtu usilitoe kiboya kiboya, kaa kimya. Akija kwa muna mjua naomba simjui. Nilikuwa na namba ya simu tafuta. Na ukono unaambiwa mpigie bwana, kuna namba imepigia simu na kuulizia, vipi namjua? Anaitwa nani fulani, usimpe simjui. Msipende kutoa namba za watu kiboya bila mtu yote yani bila kumuuliza mhusika. Na akajua mtu gani anataka namba. Sio mtu kakuomba namba, na namba ni tu don't do that. Msitoe namba za watu. Lakini kitu ambacho naweza nikasema jamani, 9 10 Pole Pole yupo, na kesho tarehe 23 nimeshasema usiku anatolewa Morogoro anarudishwa Dar. Kama Watanganyika angekuwa ni watu wanaofuatilia au wanaofanya kitu gani, kwa sababu atapelekwa Kigamboni. Atapelekwa Kigamboni kama Tanzania Watanganyika, kwa sababu kama unaenda Kigamboni kwenye kambi la jeshi, kwenda Kigamboni kuna njia tatu nasikia ambazo watu wa Dar wanazijua. Kwa hiyo njia zile tofauti tofauti watu mgeka macho, mtaona atakuwa na FFU, fanya fujo uone. Sidhani kama atakuwa chini ya 20 au karibia 30 ambao watamtoa wapi? Huko Morogoro, kwa sababu nimeshalivurumbua wapo, wanakuambia wanangatana. Huyo Lecho amejuaje na why vitu vyetu vinatoka? Lakini tu Mafere, nikwambie, utafanya vikao vyako hata vichochoroni, hata uingie kaburini chini ya ardhi, mambo yako nitayajua yote na nitayaleta kama yalivyo. Hivyo mnaponikalia vikao kwamba huyu Lecho sijui nini sasa anafanya nini sijui vitu gani, cha kufanya tu acheni kuteka watoto wa watu na kuwarandisha randisha huku na huku na huku, wana familia zao. Wewe mke wako yuko South Africa, una habari Mafere, najua utapata habari zangu na habari zangu nazo nyingi tu, kwa sababu kila unalala na Nurvas, unalala?
Wewe nani analala wewe? Mimi nalalaje sasa hivi?
Acha kusinzia bwana, wewe ni mwana wali, unalala vipi bwana live?
Nani anasinzia wewe?
Umeshanielewa?
Afu Rachel, tutakosana.
Acha kulala. Ndio maana inamisha kichwa.
Tutakosana.
Haya, inamisha kichwa basi ulale.
Tutakosana.
Ambacho naweza nikasema ni kwamba Mafere, ninakufuatilia sasa hivi, ujue kabisa ninafuatilia kwa karibu sana kujua familia yako ya South Africa ilipo, inapoishi, nyumba na kila kitu. Niko kwenye mafuatilio ya familia yako ambayo iko South Africa. Pale ya South Africa, ndugu zangu, nina makru wa kufa mtu pale kudadeki. Pale South Africa na makru. Nina makru na maanisha. Mimi ni mdogo lakini na makru.
Hapo ndipo utajua kwamba RIP kati ya wewe na mke wako nani atakayeanza. Chukua hiyo kutoka kwangu. Watanganyika ambao umeua ni wengi sana, na unaendelea kuua, na unaendelea kuteka, na unaendelea kunyanyasa. Na hapo ulipo wewe pamoja na Chalamila. Chalamila pamoja na wewe mmelikalia kumteka Padri Kitima kwa ajili ya kumuua. Sasa hivi mmesema mkimpata lazima ni kumaliza moja kwa moja. Wewe Chalamila pamoja na Mafele. Kwa sababu watu wengine ambao mlikuwa mmeweka kufuatilia fuatilia au kina Sumai wameshindwa. Kwa hiyo hiyo kazi umesema unaishika wewe Chalamila pamoja na Mafele. Lakini ambacho naweza nikawaambia kwamba sasa hivi najua kabisa mnajua muda wake wa kulala, chakula chake anachopendelea. Nafikiri taarifa ameshaipata. Kuna watu wake wa karibu. Nimemwambia Kitima sina namba yake, msiende kumtafuta kwamba ana namba ya simu ya Rachel, washenzi wakubwa nyinyi. Lakini Kitima taarifa nazo. Mnajua anakula nini, anapendelea nini, anaamka saa ngapi, anafanya nini, taarifa zote za kwake. Sasa hivi mlolongo wake wote mnaujua. Lakini hilo balaa ambalo nimewaletea mlolongo wote, mtakuja mpate balaa lake. Kuna watu walikuwa wanamfuatilia Kitima. Kuna watu walikuwa wanamfuatilia. Unajua nani Mr. Nuruvas? Kuna watu walikuwa wanafuatilia nani Pastor Kitima?
Askofu ya.
Askofu Kitima. Sasa wajiulize kwamba hao watu walikuwa wanamfuatilia wako wapi? Mimi niko Japani. Umeshanielewa? Hao watu walikuwa wanafuatilia sasa hivi wako wapi?
Alafu wewe Rachel unaniambiaje mimi ni wakati nachukua video niachane na nisionyeshe location, lakini unataja mpaka mahali ulipo. Unamaanisha nini? Unataka ukamatwe kabla yangu?
Waje ni kama mimi nawasubiri, mimi hamna shida. Waje mimi I don't give a fuck. Waje kabisa.
Kia queen wako anacheka.
Mimi wanavyonitafuta ndivyo ninavyo nawatafuta.
Kia ndugu yako anacheka pembeni hapo.
Lazima nani Muna, kwa sababu Muna na Nuru wote ni majina moja. Ngoja niwaambie. Mimi na watu wa kutosha yani. Yaani wasinione hivi. Wajiulize, mimi naongea kitu cha muhimu bwana, naongea vitu vya location bwana. Location yangu inasoma wapi?
Kwa hiyo Rachel, wewe unataka kufa kabla ya muda wako jamani?
Location yangu inasoma wapi?
Sijui mpenzi.
Haiwezekani kusoma location yangu bwana, mimi ni konki. Wewe unacheza na Nuru. Ngojeni niwaambieni. Kitu ambacho naweza nikasema kabisa, ambacho naweza nikasema, wapo walikuwa wanafuatilia Kitima.
We.
Wamebaki wanaenda tu kwenye vilio. Alafu wanajua kwamba Kitima ndio kafanya kitu. Mimi niko Japani lakini nitawafikia kila mmoja anayemfuatilia Kitima. Kudadeki. Na kuuliza wewe Chalamila. Wewe wamejazana kwenye nani? Kwenye misiba. Wana misiba yao tu wanalialia. Oh, Kitima ameua watu, sijui Kitima, inawezekana. Mimi Rachel Dangwa nitawaendesha kama gari bovu. Unamfuatiliaje Padri Kitima yule mtumishi wa Mungu? Na sisi mashetani tuko tunaweza tukamalizana na nyie. Unamfuatiliaje mtumishi wa Mungu?
Hayatatokea kwa sisi.
How come?
PSK rudi. PSK rudi. Kuna mwanaharakati mmoja kwa hapo chini anaitwa PSK.
Na niko naongea kama ameingia hamna shida tu aingie hewani. Mimi niko naongea vitu vya muhimu.
No, endelea, endelea.
Nani PSK?
PSK ya.
PSK ni bosi wangu samani.
Yaani huyu moderator wa leo
Jamani. Kumbe bosi wangu yuko kwenye 18 jamani.
Recho mambo.
Hautaokota. Rachel hautaokota.
Mimi kwa kweli mimi kuokota tu ni muhimu. Mimi na mabosi, mimi natumiwaga tu mashiko tu, mimi kubeba tu vya kwao. Ndio maana mimi nimetulia kimya.
PSK karibu kaka.
Asante bwana, mko poa?
Bwana tuko safi.
Tuko poa.
Ah, Recho, mbona siku hizi unazidi kung'aa bwana, rangi yako kila siku inabadilika, una shine tu.
Nimeweka rangi imekaa kama kinyesi cha mbwa, unioni?
Ah, hauna. Ah, yaani una shine siku hizi.
Mimi nimeweka rangi ya kinyesi cha mbwa kakaangu, watu wasinielewe.
No, ila Rachel, ukiwa hivyo unapendeza zaidi.
Ai, mimi unajua mimi siingii bila kuweka nani filter.
Serious ujue.
Ah, mimi bila filter mimi akieleweki rafiki yangu.
Yaani kwa rangi
Haka nikafilter tu kajuu kwa juu nimeweka.
hiyo najua hapo Abduli kasha kutongoza DM.
Ah, yule Abdul anapigwa punye bwana, mimi simtaki yule msaidia badala siye dinda. Namtaka nipeleke wapi? Hela zake sizitaki. Akakanyago huko na kina Chalamila.
Bwana, topic yako nimekuwa na kusikia na kufuatilia. Unajua tatizo ni nini? Tatizo kubwa ni kwamba Watanzania wako hivi.
Ndio.
Watanzania, yani Tanzania ndo taifa ambalo lina watu ambao hawajui wanachokitaka. Tanzania ni taifa ambayo ina watu wa ajabu.
Sisi tena.
Ya, unajua kwa nini nakwambia hivyo? Jiulize.
Ah, mimi simu usiniweke.
Okay. Tuseme waliopo Tanzania. Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Ya baadhi, baadhi tuseme baadhi, sio 100%, ne?
Acha nikwambie kwa sababu gani. Unaona, wanaweza akaja kwa comment, watajaza comment, unasema kweli watu wamechefuka. But when it come action, hakuna action. Unanielewa? Kwa sababu unaona yaliyotokea yale, jinsi wale watu walivyouawa.
Ndio. Ndio.
Leo hii kuna watu kabisa wanajifanya kama Tanzania hakuna kitu kilichowahi kutokea.
Mhm.
Unanielewa?
Hapo hapo hapo.
Unaona, kuna watu kabisa wanajifanya hakuna kilicho, yani hakuna watu waliouawa, yani hawakumbuki hata maelfu ya watu ambao wameuawa.
Alafu wako kimya, yani
Hao ni UVCCM.
Sio UVCCM, hata wananchi pia wa Tanzania,
Hata wananchi wa kawaida Rachel, wananchi wa kawaida.
hata wananchi Rachel, ngoja nikwambie, na kuna kitu hichi mimi nataka nikwambie Rachel.
wananchi wa kawaida, trust me.
Unaona hawa ndugu zao wengine wamepata matatizo, lakini kuta watu hawaongei, wanasubiria nyinyi wengine muongee, wakati nyinyi mliopo mnatakiwa muonyeshe misimamo yenu na uchungu wenu. Si sawa tunapambana, lakini nyinyi je, ndo yale mambo tunapambana, baadaye mnaambiwa kwamba nyinyi mmetumwa, nyinyi si mmefanya nini.
Ambacho naweza nikaongea kwa kuwatetea, lakini sio kuwatetea sana. I wanna tell you this kabisa. Mnajua Samia amejiweka madarakani na mnajua vita anavyovifanya. Kitu cha kwanza, hata kwenye comment tu hizi, kwenye comment wanafuatiliwa, wanachukuliwa, wanaenda wanauliwa. Ni wengi sana ambao kwenye comment peke yake, sio kwamba naongea kwenye comment, wapo wengi sana ambao wanachukua kwenye comment.
Kumbe jamani.
Naongea kabisa hilo lijulikane kabisa, lijue. Kwa sababu kama nilivyosema, wana watu 1500 ambao wako mtandaoni walipewa simu za bure na wanalipwa kufuatilia comment. Kwamba uka comment hivi namfuatilia mpaka nijue sehemu gani wanajiingia kwenye manini. Sasa kuna, unajua tatizo Tanzania, kufa, yani kifo ni kukiogopa, si niseme wanakiogopa au ni nini? Kila mtu anaogopa kwamba sitaki kutangulia mimi, kama hivyo ambavyo Nuruvasi kaniambia kwamba kufa Rachel sijui nini hivyo, unajua kama hizo, ukasema hivyo nataka kutangulia nini nini. Unajua bwana, ni kwamba hivi cha kufanya Watanzania ni hiki kitu ambacho wamefanya. Mtu akisikia naongea kidogo, kwa mfano kama wanaharakati Tanzania, sasa hivi hakuna mwanaharakati yote ambaye yuko Tanzania. Wakijua mwanaharakati, unaona hata udada amepewa sumu. Nawaambia ni mimi siku zote nilikuwa najua, nilikuwa sijui kama yuko Tanzania. Na nilikuwa na chat naye mara nyingi sana DM, naona picha zake, nilikuwa najua kama yuko nje. Lakini ningejua yuko Tanzania, ningejua jinsi ya kuongea naye zaidi, kumwambia jinsi ya kuwa makini zaidi.
Unajua ngwambie kitu Rachel, ngoja ngwambie. Solution ni moja. Popote pale ambapo walifanikiwa kwenye maandamano duniani kote, kitu ambacho kiliwafanya kufanikiwa ni namba. Unaelewa? Kama Watanzania tutaungana na kusema kwamba tunaachana na hii tabia ya kusema kwamba eti ficha ID yangu, kuogopa. Unanisikia? Mimi nakuapia mbele za Mungu Baba, tunashinda kesho. Kama Watanzania wote, walimu, wauguzi, wanani.
No, Norvaz na kuunga mkono 100%. Hicho ulichoongea ni pointi kubwa.
Yes, kama Watanzania wote tutaamua
Maandamano kila siku dunia nzima ni namba. Mimi acha nikupe mfano.
namba.
Kuna nchi fulani ilikuwa ya Malaysia I think, miaka kadhaa nyuma, walikuwaga na rais ambaye yani bimsumi cha mtoto aliogopewa, aliua watu, lakini kuna kiongozi mmoja wa dini alitoka akasimama akawa anampinga. Ile kumpinga, rais alitoa amri yule mtu auawe.
Askari nini walienda kwa kwenda kwake, watu waumini walikesha pale. They wanaua watu, watu wengine wanaongezeka. They wanaua watu, watu wengine wanaongezeka. Kilichofuata nini? Jeshi lilikataa tena amri ya kuua watu, ikabidi yeye sasa ndo atolewe madarakani, akauawa. Unaona, na jeshi likachukua nchi. Unaona, kwa sababu gani?
Yani
Wale watu waliendelea kusimama. Tanzania, tukubali kitu kimoja, tukubali kitu kimoja. Tanzania people is good kwa kuongea, but when come action zero. Unaona, kwa sababu
That's very true.
angalia, sisi tunaposema sisi, wao wanasema sisi tunalipwa. Hapa hakuna hata mmoja ambaye ananunuliwa bando na mtu, lakini ile uchungu watu tuna feel uchungu, tunasema no, acha tusimame nao hawa watu, you understand? Alafu unaposimama nao, kwa mfano leo hii kulikuwa na ile kampeni, watu acheni kusapoti wasanii wa Tanzania. Leo hii yote wameshasahau, wapo mstari ule ule kama zamani, ukichunguza unaona. Sasa utanambia hilo hilo nalo linaomba we mtu uogope? Kwani ni lazima uende kwenye YouTube ya msanii uende kuplay nyimbo zake? Ni lazima uende kwenye show zake
Jamani.
Au uende kwenye peji yake.
au uende kwenye peji yake?
Naomba kidogo hapo ni watetee wa Tanzania au nifanyeje, kwa sababu kuna kitu Rachel amesema kwamba kuna watu wanauliwa chini kwa chini, kwamba kufuatiliwa comment, kufuatiliwa nini. Jamani, pia sawa, tunaweza kusema hii ni sawa, watu watoke fanini, kama ni hali iko hivyo jamani, sio kawaida, ila inabidi tuelewe. Na Tanzania nchi yetu haijawaigi kuingiaga kwenye situation kama hizi. Kwa hiyo watu wawe na ile munkari hata ya kupiga kelele, lakini tuwe na uangalifu, kwa sababu kama watu wanauliwa hivyo kimya kimya na ni wengi wanauliwa, hakuna mtu ambaye haogopi kufa. Ndio mtu anaweza kuongea, lakini ukishajua sasa hivi hapa mimi nakufa, kila mtu anakuwa mwoga. Mimi mwenyewe niwe mkweli, ndio nasema.
Hicho hiyo ni kitu Damuna, unajua Queen Muna, that is real. Kitu ambacho naweza tukasema kwanza tuhamasishe, unajua tusiweke uoga kwa Watanganyika kwa sababu hawa unajua hawa wanachokifanya, kwa mfano kama tarehe 1, unajua tarehe 1 ilikuwaje? Tarehe 1 aliyetoa maamuzi kwamba tarehe 1 watu tena wauawe. Kwanza Abduli alitaka jeshi. Ngojeni niwaambieni sasa, walifanya kikao eh? Wakaita jeshi. Abduli akaomba wanajeshi, inakuwaje tarehe 1 2026? Vipi mfanyeje? Mfanyeni utaratibu, mwingie barabarani. Akaambia wanajeshi. Wanajeshi wote walifanyaje? Wakagoma, wakasema sisi hatuingii barabarani. Unasahau mama yako amekuja jeshini kule akasemaje? Tusijiingize kwenye mambo ya nini ya siasa. Halafu wewe unakuja kutuambia hapa tuingie barabarani, yani tuingie tu barabarani kwamba wananchi wanaogopa wanajeshi. Umeshanielewa? Abduli alikasirika sana, nakwambia. Nasikia hicho kikao kilikuwa kinavutana mvutano, wanajeshi walikataa kabisa, kata kata, sisi hatuingii. Sasa alichokifanya wanajeshi si wamekataa, akaenda kuchukua mavazi ya jeshi kwa Angela Kizinga, Angela Kizinga yule akamwambia bwana, nipe nguo magwanda, magwanda si unao, kwa sababu ile anauzaga nani za wanajeshi.
Yeah.
Akaniambia nipe magwanda kwa sababu wanajeshi wamekataa. Kwa hiyo polisi wale mapolisi, unajua mapolisi karibia asilimia karibia nusu wanamsikiliza sana, yani akiwaambia kunyeni wanakunyeni hapo. Polisi baadhi wakakubali, lakini alichokifanya akachanganya na usalama wa taifa tisi. Unaona, akachanganya na usalama tisi, vaeni magwanda hayo ili muingie barabarani kama inawezekana. Sasa basi, alivyokuwa mpumbavu, najua huyu jamaa ni mpumbavu sana, nani Abdul, anakuwa anauliza wajinga wakina Sumai. Sumai yule pale aliingizwa na Abduli tisi, ni usalama wa taifa. Do you understand? Sumai akatoa yani go ahead kwamba kinachotakiwa muwape uoga wa Tanganyika, mwanze tena kufanyaje, kuua, msiue sana. Sio, mnanielewa? Mapolisi wa mkoani walipigiwa simu, wakuu wa vituo walipigiwa simu, kaambia jamani, Kama inawezekana waue, wasiue watu wengi, lakini mtu mmoja mmoja, akiwa mtu mmoja wa Tanzania kishaona wanakimbia, tuwauzie. Wakasema tuwauzie woga. Yani wao sio kwamba tuwauzie woga kwamba
Rachel, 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 sorry, shikilia hapo hapo maana nitashuka, alafu maana hapa live kwa Nuru hapa kuna mamodereta wakali kweli kweli. Ngoja niseme kitu kimoja kuhusu kwa nini.
wapo tisi wako hapa.
Anyway, kwanza sisi wa Tanzania tunafaa kujua kwamba maandamano ya tarehe 29 yalikuwa ni maandamano makubwa, sio tu madogo, ni makubwa na ya kwanza kuwahi kutokea Tanzania. Ile ni muda, ile ni zao ambalo lilipandwa na serikali yetu kwa muda mrefu sana, na pia yale mauaji yaliyofanyika, wazalendo wengi sana walikufa kwenye yale maandamano, wengi sana. Alafu Watanzania sisi, hata ukiangalia mataifa ambayo wamefanikiwa kwenye maandamano, walifanyaga maandamano ya kwanza, watu wakauliwa, wakatiwa uoga, wakakaa hata miaka 4 5, wakakusanya tena ile moyo na nguvu na ujasiri, ndo wakarudi tena. Example ni Iran. So kitu ambacho kinatuangusha sisi wa Tanzania ni kwamba tuna tabia kutafuta comfortability na vitu visivyokuwa na maana, vitu kama vibao kata, sijui nani anapiga kibao kata, sijui kibao kata cha kumchamba Rachel Dangwa, kibao kata cha hichi. So Watanzania tuna hiyo tabia ya kutafuta comfort ya muda mfupi kwa vitu visivyokuwa na maana. Sasa wakati maandamano ya tarehe 9, situation iliyokuwepo Tanzania, I say ilikuwa inatisha. Like kuna watu mpaka wananiambia, "Dioni, sijazoea Tanzania ya hivi, kila mahali ni mavifaru, magari ya kutisha." Alafu ukiangalia kuna watu walipigwa risasi, yalitia baadhi ya Watanzania hofu sana. Alafu pia Watanzania tuna tabia moja kwamba nataka kutoka, lakini hebu ngoja kwanza Nuru atoke, nione watamfanya nini, alafu na mimi nitoke. Nani aanze? Kuna ile like who to start, unaona? Tukiweza kuconquer hiyo, tunaweza kutoka watu wengi. Ni kwamba ni ile Watanzania tabia kwamba anza wewe ndo nikufuate, lakini tukiondoa hiyo, na tunaiondoaje hiyo? Embo sisi wote wanaharakati tuache tu focus kwanza na kuhusu haki, lakini tuache kuwasemea Watanzania vitu vidogo vidogo kama feri imejaa watu, feri haifanyi kazi, hamna maji, hamna nini. Gomeni kuwasemea Watanzania vitu kama hivyo, ili ndio waone umuhimu wa kutoka barabarani. Na wakitoka barabarani wakisema tunahitaji maji, basic needs zao zikianza kupungua, wakitoka barabarani kwa sababu hawapati haki zao muhimu, ndio hapo wata ile like ile mori ya kusema tutoke tukadai haki yetu ndio itaanza hapo. Lakini tukiwa oh, hamna maji, ah, ngoja nimfuate Muna Love. Muna Love, maji yamekatwa wiki nzima. Aya, Muna anaenda na posti kule, serikali inaenda inatengeneza maji, anarudishiwa maji. Huyo hutamwambia anything ya kutoka barabarani kamwe. Tupunguze sisi ambao tuko Instagram kuwasemea matatizo yao ya kijamii, sijui hamna hospitali, hamna sijui vitanda kama Muhimbili. Muhimbili sasa hivi manesi na madokta ni wanafanya kugombana, ni wako wachache, foleni ni kubwa, bei wamepandishiwa bei. Yani wale sasa hizo tabu zikiwapata hizo, alafu akiona zinazidi na hazitekelezi, kwa sababu CCM wana shida moja, wana shida ya kuahidi alafu hawatekelezi. Sasa wakiona hii kitu haijapostiwa sijui na Mange, sijui Rachel Dangwa, sijui akina Nuru, wakiona haijapostiwa wanakaa kimya. Mkiiposti tu wanaenda wanatengeneza. Wakiitengeneza wale watu waliokuja kwenu kulalamika hawawezi tena toka barabarani. Sasa tutafute ile like tuache kusemea hizo vitu basic basic kwanza, tuwaambie umuhimu kwa nini tunataka kuiondoa CCM, alafu wakipigika kwenye hizo basic kama kukosa maji, usafiri, ndio watajua umuhimu wa kutoka barabarani. Tuache kuwasemea vitu vidogo vidogo hivyo, tuseme vitu vikubwa. Tanzania wameuliwa, utekaji umezidi, uuaji umezidi, lakini hizo mambo za umaji hamna hamaji ya nini, hizo tuwaache kwanza, watatoka tu wenyewe. Yani itafikia trigger point watatoka wenyewe. Si mnaona watu kwenye migodi wameanza kutoka, watu Mererani wameanza kulalamika hamna maji, na ni sehemu wanachimba dini adimu sana Tanzanite, na hakuna hata hospitali ya maana Mererani. So vitu kama hivyo tugome kuwasemea. Alafu Watanzania pia jamani, tujifunze kutokupeleka nguvu yetu kwenye mambo ya maana. Yani hata mimi nikiposti live zangu kule za kuongelea sijui mimi nini wa vitu gani, msije.
Tafuteni live za kwenda kuwajenga, msitafute comfort na vitu vya kipumbavu. Hiyo tu.
I say hapo na kazia, na ndo maana siku ya Dayoni kuolewa, yani lazima mahari niongeze bei. Kumbe kichwa kipo.
Ah, kakaangu na wewe naye bwana, kaa kimya. Hebu sikilizeni vitu vya maendeleo jamani. Hapana,
Dayoni kweli kaongea point. Umesikia Recho?
Baba yangu wewe una hivyo, kumbe uko hapa.
kaongea pointi zote 100 kwa 100. Yaani Dayoni nakupa 100 kwa 100. Umeongea really really point, lakini weza kusema mahali atachukua Nuruvazi
Kweli. We amna.
Na
Nuruvazi anatakiwa siku ya harusi asimame mlangoni kuangalia wanaoingia bila kadi.
Yaani nawaambia
ina maana wewe hela zote utabeba wewe.
Hela za mahari nakusanya mimi ndo nitapandisha bei.
Watanzania hata nikiposti bikini msije, mfateni Nuru, angalieni vitu vya maana. Embu toeni focus kwenye mambo ya upuuzi upuuzi, vibao kata, sijui huyu kaolewa na huyu kafanya hivi.
Ambacho naweza nikaongea, mi nilikuwa naendelea na mambo yangu ya muhimu hapa. We umemaliza, thank you very much, we really appreciate it and nakupenda sana Dayo. Dayo ni mtu ambaye yuko real, nampenda, yuko straight na yuko real, nampenda sana, she's a really good girl. Lakini ambacho naweza nikasema ni kwamba maji, unajua bila maji sidhani kama kuishi binadamu ni anaweza kuishi bila maji. Maji hayapo, kwa mfano mimi nitalipiga. Kwa nini maji hayapo? Ndugu zetu hawana maji ya kunywa, hawana maji ya kuoga. Unajua mwanamke ukikaa siku kadhaa hujaoga, mwanaume na nini, hujapika, hujafanya nini, maji. Maji is very important. Maji tutayaongelea ili wajue, kwa sababu ukiangalia serikali hii toka kipindi cha nini tuseme uhuru, toka uhuru wanaongelea ni maji, ni maji, hawana jipya. Yaani kuahidi kwao ni maji, ni umeme, ni tutaletea nini. Halafu sasa, yani mi toka nimezaliwa hadi nakuwa hivi, yani nasikiaga ni maji, yani hawaongeagi vitu vya muhimu. Kwa mfano ukiangalia toka Samia ameingia madarakani, amejiweka madarakani Samia, kuna kitu gani ambacho unaweza kuona kabisa special kwamba jamani, ukiangalia mwendo kasi ndio hivyo, ni kubomoka bomoka, hayo mabasi ni kubomoka bomoka, yani kila kitu kimeporomoka poromoka.
Rechu, nitasahau. Rechu, mi nafikiri wewe sawa, umeongea hivyo, mi kwa upande wangu nimekuelewa na kuna sehemu si support huko kwa PSK alikokuja kwa Dayoni, lakini nakuja hapa kwa Dayoni kwenye pointi ya kuwasemea kwenye vitu kama hivyo ulivyosema.
Yes.
Ameongea pointi, ni kweli. Kwa sasa hivi watu wangefocus na watu ndugu zetu waliotekwa. Hebu tujaribuni kupiga kelele engo hizo. Sasa vitu vyote vimeshapita.
Kabisa.
Sasa hivi huwezi kuongelea sijui kupiga kura sijui kufanya nini, watu washapitishwa, vitu vishapita. Je, cha kwanza ni kuokoa ndugu zetu ambao wametekwa. Kuna ndugu ambao wametekwa miaka, kuna ambao sisi tunawajua na kuna ambao hawajulikani.
Hatuwajui.
Sasa na ambao hawajulikani, na imani wapo wengi kuliko hata wanaojulikana.
Sana.
Sasa tukianza kuwaongelea hawa ndugu zetu ambao waliotekwa na kuwapigania wapatikane popote walipo, itasaidia kuliko sasa hivi kuanza kurudisha mada sijui hivyo maji sijui kufanya nini. Tungelia na ndugu zetu waliotekwa watoke, familia zao pia zitoke kulia, ili zisiwe na aibu, zitoke kulia ili wengine tuone, tupaze sauti ili tuweze kujua, je, hatima itafika wapi, hata msaada unatoka wapi. Kila ndugu ambaye ndugu yake ametekwa ajulikani, mimi aniletee pia, kama yeye anashindwa kuongea, waniletee mimi. Mi niko tayari kupiga kelele kwa ajili ya hao ndugu zetu wote waliotekwa. Kwa sasa hivi hata tukisema tuongee sijui nini, tutatukana, mtafanyaje, haitosaidia kama vile ambavyo tutawapigia kelele ndugu zetu ambao mpaka sasa hivi hatujui wako hai, wamekufa au wanakuwaje. Ndio kila mtu anaongea lake, tunahitaji kuwaona live, wao ndo watatuambia imekuwaje, lakini sisi tupiganie kwanza uhai wao, na kama wamekufa basi ijulikane, familia zijue ndugu zetu walikufa, kuliko hivi ambavyo kila siku itakuwa mada ni ile ile. Sasa tunatoka barabarani tunafanya nini? Tembu tuwalilie ndugu zetu, hata kama tunatoka barabarani, lakini tutoke kwa ajili ya ndugu zetu.
Tunatoka kwa ajili ya kumtoa Samia. Yaani kabla kumtoa Samia kwanza nammaliza juu kwa juu.
Ona samani Nurvazi, Nurvazi.
Dada Recho, naweza nikazungumza kwa dakika
Yo,
Ona mublock huyu Lady Na na timu yake wanakuja kuripoti live za watu.
kadhaa kidogo.
Nimemwona Mejeni hapa. Wanakuja na timu yao kuripoti hizi live, ndo kazi yao wanakuaga nayo hao. So wanaweza
moderator, so ulisikia Dawini anakuambia moderator hapa wana hasira.
ya nimemwona Mejweni yuko hapo, inaitwa sijui Lady Na kiboko ya nini. Wao na timu yao wanakuwa kazi kuripoti nani live ambazo zinakuwa zipo kama hivi, wanakuja kuziripoti. So mwangalieni block.
Lakini PK
Haya, Recho endelea, nilikuwa nafikisha hilo hapo.
PK
Kaka Nurvas, naomba nizungumze dakika mbili kidogo.
Karibu.
Kuna mada naona ilikuwa iko hapa ililetwa kuhusiana na Watanzania kuonekana kwamba wanashindwa kutoka na kuna woga.
Mm.
Kwanza niseme mimi nadhani
Hapo mbona ngoja Marcus ngoja. Mbona Rachel mbona umeondoka? Unajua wakati uko na video ulikuwa unanipa support. Kwani umeondoka na video?
Eh?
Rachel usisinzie basi kama Nurvas.
Ah, no, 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 no. I'm there. Niko nasikiliza, lazima tusikize mada za mtu akiongea, tumpe nafasi tumsikilize.
Yani ukiweka video Rachel unatuhamasisha.
Kwanza mje wote na video, mje wote na video.
Usisinzie.
Ah, nitaweka video. Kwanza nataka niongee kitu kimoja kuhusu kuna amesema kwamba sijui kuna, unajua mimi kama kuna mtu kaja kwenye live ya mtu, kuna watu wanakuja kusikiliza mada zinaenda vipi na kwa uzuri tu,
Tuendelee.
Yeah, kweli kabisa.
kwa uzuri tu. Mimi waga sipendi kumjaji mtu. Kwa mfano huyo ambaye mnasema sijui Ledina, mimi Ledina waga sina ubaya naye. Ledina he's my good friend as well.
Sasa
Sijui Malkis pia she's my good friend. Do you understand? Kwa hiyo Ledina kuja hapa, kuna lazima nataka kuja kusikiza point zinazosemwa na wanaharakati. Lazima naye kuja hapa sio kwa ubaya, asikilize.
Ah, Recho, kwa Ledina uliza mtu yote kama umjui, yani yeye kila mtu ambaye kwa against Samia wanaenda kwenye live zao wanakuwa na ufuatiliaji live zao jinsi wanakuwa na nani watu wote ambao wako against Samia.
Haina shida kama amekuja tu kusikiliza, haina shida tu awepo tu asikilize.
Sio kusikiliza, wanakuwa na kazi ya kuripoti live za watu, sio kusikiliza hao.
Hivi Rachel, hapa nikwambie, unajua akaunti yangu kubwa ilikuwa ina followers ina 200,000 na ina level karibia 30, ilikuwa inaingia level 38.
Eh,
Unajua wale ndo wameripoti akaunti yangu imechukuliwa.
yani Recho kumbe hawajui wale watu eh.
Akaunti yako.
Eh.
Akaunti yangu kubwa ile ambayo nimetumia hela nyingi tu.
Mimi nimesha blokiwa akaunti 101. Mimi kwa kweli akaunti kuhusu akaunti sijui sana. Mimi siwezi kumsemea mtu kwa sababu sijui, kwa sababu sijamuona.
Ah, Recho kaa mbali na wale, sio watu wale, ndo wanaripoti akaunti za watu, ndo kazi yao. Kama ulikuwa hujui, sasa ndo ujue leo.
Wale wameniondolea akaunti zangu karibia
Ngoja ngoja,
Mimi naomba niulize kitu.
15 mpaka sasa hivi.
Mimi
Karibu na Nimona.
ni mgeni kwenye TikTok, sijui sana vitu kwa sababu.
Mimi ambacho naweza nikasema, ambacho ninakijua mimi 200% kuhusu TISI, usalama wa taifa, TISI inafuatilia watu wote ambao hawamuungi mkono Samia. Kazi yao ni kufanya kila kitu wanachokiweza ili akaunti iblokiwe. Na kama nilivyosema, wana watu 1,500. Watu 1,500 hao kila mtu ana simu na wanalipwa mshahara. Hao wanafuatilia, yani kwa mfano wanaweza kuja kwenye page, kwenye live yako hivi. Wanakuja kufanya vitu vyao. Kuna wakishindwa wanakuja ni usalama wa taifa, tisi kabisa. Yani Samia amefanya usalama wa taifa umekuwa kama choro, yani kama kopo la chooni. Yani usalama wa taifa wanakuja kabisa pa wanagangamala, wanahangaika, yani vitu vya ajabu. Sasa nakuwa na shida, unapo block account ya mtu na mtu ana simu, unakuwa na maana gani? Mimi nilikuwa na account yangu, yani ukiangalia kwa mfano kama viewers, nilikuwa na 10M hizi 10 5 5 6 6 7 7 M, sijui vitu gani, ilikuwa kanke mona, yani kanke mona it means, yani vitu vya kawaida. Umeona? Ziko, lakini mimi sikuangalia kwamba sijui follower, yani sijui kwamba sijui nina M sijui 10M sijui 7M sijui 6M M hizo ngapi zilikuwepo nyingi sana, yani kama zote. Lakini ile kaondoka, ikaja nyingine hizi 5 5 M usiseme, yani kama yani sijui kitu gani. Lakini nilichokuwa naangalia ni nini, nafikishaje ujumbe. Lakini TISI ndo alikuwa anakumbuka sana, TISI usalama wa taifa.
Na wale wamegawanyika kabisa, mjue nakumbuka siku ambapo tumepanda nikakwambia wako hapo mpaka Samia mwenyewe alikuwepo. Ile yani viongozi wote mnaojua nyie siku ile kwenye ile live. Mange, sababu ile tuleka Mange yupo, mimi nipo, Maria yupo, yupo Nuruvazi, yupo Twaha. Wakasema jamani, tumekwisha, tumekwisha, tumekwisha. Tukiona vimezidi wanazima moja kwa moja nini hapa TikTok. Wanasema tukiona vimezidi jamani, mtandao utazimwa. Kwa hiyo alikaa anasikiza kila kitu.
Mbona walizima wakawa wanatumia nani VPN, walizima.
Umeona? Yani mjue yani hii nani serikali ya Samia yani ni ya viranza.
Rachel, labda ngwambie kitu kingine ambao ufahamu. Yaani hao ndugu ambao wamewataja PSK wakishafika hapa.
Ni ya viranza.
Umesikia wakishapita, ukishaona wamepita hapa. Unaona hapa nilipo hapa ninapoongea na wewe. Nimepewa warning mbili, nimeyapili. Unanisikia? Kitu ambacho ufahamu.
Basi tu.
Nimepewa warning mbili mpaka sasa hivi. Na wakishapita mara moja, mara mbili, mara tatu, akaunti lazima ishushwe. Na si ajabu hapa nikishusha tu akaunti nitakuta imesha kuwa banned.
Oh, basi jamani, kwa heri, good night.
Good night ya wapi? Tulia wewe hapo.
Hapana mimi
Ngoja niongee dakika mbili hapa kidogo.
Marcus, karibu, karibu.
Nashukuru sana. Nilikuwa napenda ile topic ambayo tulikuwa tunazungumza hapa kidogo ya kwamba Watanzania kuna uoga wa kutoka. Nafikiri amekuja nao kaka PCK, na nashukuru sana amekuja hii topic. Kwanza mimi niungane kidogo na dada Rachel kwamba si Watanzania wote, lakini pia mimi nafikiri kwa watu ambao wamefuatilia harakati hizi kwa muda mrefu na wamefuatilia Watanzania kwa muda mrefu, nafikiri kwa sasa tunapaswa tujipongeze kwa hatua Watanzania waliopiga ya kuwa na ufahamu na kufuatilia mambo ya hii nchi.
kabisa.
Kama umekuwa ukifuatilia mambo ya hii nchi kisiasa, kijamii, kiutawala na kila kitu, miaka 5, 10, 15 iliyopita kila Mtanzania alikuwa anafanya mambo yake. Ulikuwa ukiongea sijui issue za maandamano, ukiwa sijui online huko naongea ongea sijui hivi vitu, hakuna anayekufuatilia.
Kabisa kabisa.
Kila mmoja anakuona huyu ana mambo yake, huyu anataka ya kwake. Sasa maana yake ni nini? Kuna watu walidedicate maisha yao wakaleta awareness. Kuna watu walidedicate maisha yao wakatoa mafunzo. Kuna watu walidedicate maisha yao wakatoa elimu na mindset zikachange. Watanzania wengi sana wamebadilishwa mindset. Sasa hivi tuna Watanzania hapa 854. Sasa hivi ni saa 6 au inaenda saa 6:30 Tanzania. Wapo hapa wanasikiliza.
Ambayo saa hapa ni saa 12 asubuhi.
Ya, wanasikiliza sasa hivi, wanasikiliza habari za kuhusiana na ishu ya kumuondoa Samia.
Amina. Kabisa.
Watanzania hawakuwa hivi. Sasa hivi ungewakuta wapo kwenye sijui sehemu huko watu wanakata viuno, ungewakuta sijui wapo kwenye live huko watu sasa hizi wanabakana, ungekuta kwenye live huko watu sasa hivi wanakisiana, lakini they are here listening what is going on in our country.
Amina, amina.
Kwa hiyo mimi kwanza, kabla ya kuwalaumu Watanzania, niseme tujipongeze wanaharakati wote kwa kazi ambayo tumeifanya, lakini pia tuwapongeze Watanzania ambao wanaendelea kuinuka kiufahamu.
Kabisa.
Tuloliona tarehe 29, mimi kwa ufahamu wangu, lile ni jambo kubwa kuwahi ngoja nikwambie, ndio maana tuliwakamata hawa watu off guard, kwa sababu hawakutegemea kungetokea lile jambo,
Kabisa. Really.
kwa sababu wanajua Watanzania sio staili hiyo. Hawakutegemea, walijua kwamba walipopitisha majeshi, wakapitisha watu wakawa wanafanya mazoezi na askari mgambo, ile wiki mbili zote kabla ya uchaguzi, wakafanya yale yote, wakajua Watanzania hawatatoka, kwa sababu hawa ndio Watanzania tunawafahamu.
Kuogopeshana ogopeshana.
Kila mmoja anajali maisha yake, kila mmoja huwa anajali ugali wake wa kila siku, hakuna anayejali cha mwenzake. Walipotoka Watanzania wakatoka na vijana, lile jambo limewashtua sana, na ndio maana sasa hivi wanadili sana na watu wenye platform kubwa ambao wanajua kwamba hawa watu wakiongea watu wanasikiliza, wakialika watu kwenye live kama hizi, wakialika watu kwenye live za Instagram, wakialika watu kwenye live sijui za Facebook, watu wakisikia, watu wanaendelea kuinuka.
Kabisa. Kabisa. Wanasikilizwa.
Sasa hivi mindset zao zote na investment yao yote ya kufight watu, wanafight watu wenye platform kubwa kwenye internet.
Kabisa. Na hiyo ndio chao, ndio vyao.
Umeona? Kwa sababu wanajua huko ndo watu wanapata awareness, huko ndo watu wanapata elimu, huko ndo watu wanaanza kuinuka, wanasema aha, kumbe, aha, Kumbe sasa unaweza ukawa na watu 100 PCK kwenye live yako 100, akitokea mmoja akasema nilikuwa sifahamu, sasa nimefahamu, nitaanza kupigania haki, huo ni ushindi mkubwa sana.
Kweli.
Ukiwa na watu 500 wakatokea watu watano katika wale ambao ulikuwa unazungumza nao wakasema I say, kumbe ndio hivi, naanza kupigania haki kuanzia leo.
Kabisa.
Mimi nakwambia huo ni ushindi mkubwa sana. Watanzania tulikuwa tumelala kwa muda mrefu, na hii ni foundation ilitengenezwa tangia kipindi cha Nyerere alipopitia majaribio karibia saba ya kutaka kupinduliwa, akaanza kutengeneza namna ambayo Watanzania watakuwa waoga wasijaribu tena. Kwa hiyo tulitengenezewa huo msingi wa kuwa waoga. Ndio maana unaona mashehe na mapadri wote kuanzia kipindi cha Nyerere mpaka kipindi let's say cha Mkapa, wengi waliosomea upadri na ushehe na wakiingia walikuwa viongozi wa dini kwenye hicho kipindi, walikuwa ni usalama wa taifa, kwa ajili watu wengi walikuwa wanaenda kwenye misikiti na wakwenda makanisani.
Kabisa.
Hao ndio walikuwa wanadili na watu kujua kuna chokochoko gani inapelekwa Ikulu, kuna chokochoko gani inapelekwa kwenye usalama wa taifa, kuna chokochoko gani inapelekwa kwa polisi. Kwa hiyo unakuta viongozi wengi wa dini kwenye hiyo miaka walikuwa ni usalama wa taifa. Umeona? Ndio maana unaona kuna viongozi wengi wa dini leo kwenye haya makanisa makubwa wana hesitate kutoka mbele kupigania haki. Why? Kwa sababu the foundation ya hizi dini nyingi zilitengenezwa kuwachunguza Watanzania wanaoleta chokochoko. Umeona? Sasa haya mambo yote haya na mengine mengi yalitengenezwa kututengenezea woga. Watu kipindi cha Nyerere walipelekwa vizuizini, walitekwa, wakina Bibi Titi walikaa vizuizini, maisha yao yakawa ya vizuizini. Kuna makamu wa rais amekufa juzi tu hapa Kigamboni, alikuwa kizuizini. Umeona? Kwa miaka yote alikuwa Kigamboni hapo kizuizini, amewekwa kizuizini, hakutakiwa kutoka. Kwa hiyo tunapoona kuna hatua inapigwa, first of all, hatu celebrate tukaishia hapo, tuna celebrate lakini pia tunaongeza juhudi, na hizi tunazozifanya sasa hivi hapa ni juhudi.
Naomba Naomba.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mmeona jinsi vijana wanavyopanga kweli. Hayo ndiyo maneno wanaoyapanga sasa hivi, na ni maneno mazito sana guys. Tusipokuwa makini kweli tunaweza kwenda kubaya sana, lakini nachoshukuru, mmeona Iran sasa hivi ni siku 17 wapo kwenye maandamano na wanafanikiwa, wanapoelekea wanaweza wakaiparalyze ile serikali na ikaondoka. E bwana, ile akaunti kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi, tutaanza kutumia hiyo account guys. Kama ni mgeni hujawahi subscribe ya account au umekuja tu leo ni mgeni hapa kwenye account yetu, usiondoke bila kusubscribe guys. Nawashukuru sana sana, najua mnaweza mkanifikisha zaidi ya pale ile account kubwa iliyokuwepo, na nahitaji support yenu. See next video guys, bye.